Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa kukuletea vitu ambavyo ni adimu na ni mchanganyiko ambayo ukitumia vizuri inaenda kukusaidia kuepukana na tatizo la vidonda vya tumbo, lakini pia inaenda kukuondolea tatizo la ukosefu wa choo kikubwa, hali maarufu kama constipation. Nasema kwamba choo kikubwa angalau kwa mtu ambaye ana afya nzuri, angalau itakuwa upate choo kikubwa mara tatu kutwa, na ikishindikana sana angalau mara mbili, ingawa watu wengine wanashauri mara moja au wataalamu wengine, lakini mimi nasema mara moja sio nzuri sana, labda kama hujala, lakini kama umekula vizuri angalau choo upate mara mbili au mara tatu inakuwa sio mbaya sana. Kwa mtu ambaye anakula vyakula vyenye kambalishe vya kutosha, unaona, kwa mfano mahindi yasiyokobolewa, namaanisha dona labda upande wa ugali, lakini pia wali ambao ni brown ambaye haijakobolewa, si wali mweupe ambao inakambalisha kutosha, basi mtu huyu anaweza akapata choo kikubwa vizuri. Lakini pia kama unakula sana mboga za majani, unakula matunda kwa wingi ambazo tunapata fibers nyingi, kuna jamii za pectin kama kwenye apples, unaona, au tufaa, basi utapata choo kikubwa. Sasa kwa mantiki hiyo, ndugu mtazamaji, nimekuletea suluhu kwa ajili ya tatizo lako la ukosefu wa choo kikubwa. Utapata choo kikubwa vizuri kama utatumia vitu hivi ambavyo naenda kukuelekeza. Lakini vidonda vya tumbo pia inashughulikia vizuri zaidi. Tunasema kwamba ili upate matokeo mazuri kwa upande wa vidonda vya tumbo na ukosefu wa choo kikubwa, unapotumia hivi vitu ambavyo naenda kukuelekeza hapa, angalau utumie ndani ya siku 60, utapata matokeo mazuri. Na kitu cha kwanza ambacho tunaenda kuweka kwenye mchanganyiko wetu ni pamoja na tende, yani dates kama unavyoona. Tende inayo fibers za kutosha, inatakiwa utoe mbegu. Kwa hiyo utachukua punje zako kama 15, unatoa hizo mbegu alafu unachanganya kwenye mchanganyiko wetu kwenye blender. Kwa hivyo inayo kambalishe kwa ajili ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia inayo sukari ambayo inaenda kukusaidia kuongeza nguvu. Na kitu cha pili, ndugu mtazamaji, tunaenda kutumia Welsh onion. Welsh onion au kitunguu cheupe ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo tunaweza tukachukua Welsh onion mbili au unaweza ukachukua moja kama inavyoonekana, alafu unatoa maganda vizuri kabisa, unaweka pembeni, alafu unakatakata vidogo vidogo, alafu unaweka kwenye blender, unachanganya na tende zako. Na kitu cha tatu tunaenda kutumia strawberry. Strawberry ni nzuri sana kama inavyoonekana. Tunaenda kutumia strawberry, tutachukua punje 21 hadi 25. Unatoa tuvikonyo utu kama vinavyoonekana, unavitoa vizuri kabisa, alafu unachanganya mle. Ukisha viosha vizuri, ukishachanganya, tunaenda kuongezea kitu kingine tena. Na kitu cha nne, ndugu mtazamaji, tunaenda kutumia butternut. Butternut aisee ni nzuri sana, inayo faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Hii ni jamii ya boga au tunaita squash, pumpkin. Kwa hivyo huyu jamaa unaweza ukakata kidogo tu, unakata tu kidogo. Ukishakata kidogo unaosha, alafu unakuna, unachanganya kwenye mchanganyiko wako ule, unaona, alafu unaweka maji safi na salama. Saga vizuri mpaka ilainike vizuri. Huo mchanganyiko ni nzuri sana kwa ajili ya wale ambao wanakosa choo kikubwa, lakini pia wenye vidonda vya tumbo, na pia hata gas au gesi inasaidia vizuri sana. Kwa mchanganyiko huo basi unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 21 hadi siku 60, utapata matokeo mazuri sana. Karibu sana ERASTOBE Food Product. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili pindi tunapoweka video zingine uwe wa kwanza kuviangalia. Asanteni sana na mbarikiwe sana.